Majina naitwa Mbunifu Majengo Scholastica Edward Mandwa. Nimekuwepo kwenye hii taaluma kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Uwepo wangu katika taaluma hii umenijenga sana kwa sababu kwanza kitendo cha mimi mwanamke kuwa kwenye taaluma ambayo imetawaliwa zaidi na wanaume na nikaweza kufanya nao kazi na nikaweza kufanikiwa, kwangu mimi ninaona ninajivunia. Nimefanya kazi katika maeneo tofauti tofauti. Sehemu yangu ya kwanza kabisa kufanya kazi ilikuwa ni Baraza la Maaskofu Katoliki Kurasini. Nilifanya kazi nyingi za hosteli, shule na nilishirikishwa pia katika mwendelezo wa chuo kikuu cha Sauti. Wakati huo kabla yake ilikuwa ni chuo cha kawaida, chuo cha kati. Lakini taaluma yangu pia ilitumika wakati wa kukiondoa kule kilipokuwa mwanzo na kuendeleza yale majengo ya Malimbe ambako ndiko kuliko na main campus kwa sasa. Tuishukuru serikali, ilifika mahali ikaja na policy ya kuhakikisha kwamba watoto wa kike wengi wanasoma masomo ya sayansi ili kupata wataalamu wengi zaidi wa masomo haya. Na hiyo imesaidia, kuna mwamko japokuwa si mkubwa sana, lakini kuna maendeleo tunayaona. Pamoja na hayo yote, labda mabinti wengi pia wanapomaliza vyuo wengi hawaonekani kuendelea na hizi kazi kwa sababu wanakuta mazingira pia sio rafiki sana. Lakini naomba tu niwatie moyo wale wote ambao wanasoma masomo haya na wale wote ambao bado wako sekondari kwamba masomo haya ni sawa na masomo mengine na fani hizi ni sawa na fani nyingine. Karibuni tusome masomo haya kwa sababu katika somo hili utajifunza mambo mengi. Mungu ni muumbaji, lakini na sisi tumeshirikishwa katika kuumba katika level yetu sisi kama binadamu. Unapokutana na projekti zako, miradi ambayo umeshirikishwa, unaona imesimama, unajisikia amani sana. Kwa hiyo hata mabinti wanaomaliza vyuo, nafasi zipo. Bodi ya wabunifu majengo pamoja na wakadiriaji majenzi imeendelea kuweka mazingira rafiki kuhakikisha wale watu wanapomaliza vyuo wasipotee, bali karibuni, mazingira ni rafiki na sote tushirikiane pamoja. Katika taaluma yetu, kwanza naomba tu niseme upande wa taaluma mpaka unapomaliza ni miaka 5 na baadaye miaka 2 ndipo unapofanya mitihani kuonekana kwamba umeiva kwa ajili ya kazi ama la. Na tangu kama nilivyosema mwanzoni kwamba ni taaluma ambazo zina wanawake wachache. Darasani ulikuwa unaweza kukuta kwamba kuna binti mmoja ama wawili ama hakuna kabisa, kwamba unakuta ni darasa la wanaume watupu. Sasa na katika taaluma hii tulipoanza kufanya kazi, kazi zetu sisi unaanza tangu wakati unapomshauri mteja namna ya kuchagua eneo, kwamba anataka kujenga lakini eneo lake analotaka kujenga ni wapi. Wakati mwingine anakuwa amechagua eneo ambalo sio sahihi. Kwa hiyo sisi tunakuwepo pale kwa ajili ya kumshauri kwamba yule mshitiri wako ambaye ni mteja kwamba hili eneo linafaa ama la, na kama linafaa uende naye vipi. Na baada ya hapo kunakuwa na katika kubuni jengo lenyewe na baadaye kuhusisha taaluma zingine ambazo wewe unakuwa ni yule kiongozi ama ni kiongozi wa ile timu yote ya wale wajenzi utakaofanya nao kazi katika ule mradi. Na mwisho wa siku michoro ikishakuwa imekamilika ni kusimamia kuendelea kushauri katika ile timu nzima ya wajenzi kuhakikisha kwamba lile jengo linajengeka sawa sawa na ubunifu uliokuwa umeufanya mpaka pale unapokabidhi mradi ama project kwa muhusika. Hizo ndizo kazi zetu. Kuna uelewa tofauti, lakini tunashukuru kwamba imefika mahali watu wanaanza kututambua na wengine wanashindwa kututambua. Wengine wanashindwa kututofautisha na fani zingine. Wanapotuona nikakwambia kwamba kwa mfano naweza nikahudhuria dhifa fulani, ukasema pia kuna wahandisi wako hapa na wewe ukatajwa miongoni mwa wahandisi. Sisi sio wahandisi. Sisi ni wabunifu majengo.
Mtu wa kwanza kabisa anayefuatwa wakati mradi unapoanza, na ndiye anayekuwa pia ni wa mwisho katika kukabidhi ile mradi. Ndiye anayekutana na mshitiri na ndiye ambaye baadaye anaalika hizo fani zingine kufanya nazo kazi, na mwisho wa siku yeye ndio anayekuwa wa mwisho pia. Kwa hiyo katika hilo ni kwamba imefika mahali wengine wanaanza kutambua hizo taaluma zetu. Wanaanza kutambua tofauti ya mhandisi na mbunifu majengo, wanaanza kutambua tofauti ya mbunifu majengo labda na watu wa mipango miji, anaanza kutambua tofauti ya mbunifu majengo na mpima ardhi. Kuna taaluma ziko nyingi, ama mbunifu majengo na afisa ardhi ziko nyingi. Mbunifu majengo ni mwingine kabisa ambaye anakuhakikishia usalama wa eneo unalokwenda kujenga, afya ya eneo utakalokwenda kujenga na kuishi. Anahakikisha kwamba vitu vyote vimezingatiwa, pia uchumi wako, kwamba fedha yako inakwenda kutumika sehemu sahihi na kwamba ile thamani ya fedha yako ionekane katika mradi unaokwenda kufanya. Sio alimradi kujenga, hapana. Na mara nyingi wanawaambia watu, wakati mwingine unaweza kujenga jengo kwenye mteremko mkali, tofali zako 6,000 zikaishia kwenye msingi, wakati mwenzio atakuwa amemaliza boma. Lakini ungemtumia mbunifu majengo, huwezi kupata hasara, kwa sababu yeye atatumia hizo taaluma zingine zote ambazo zinafanya kazi na yeye. Yeye anakuwa ndiye kiongozi wa zile taaluma zingine zote. Akishamaliza kubuni jengo lake, ni kwamba atamwita mhandisi structural engineer, atakuja kuweka nondo zake katika mchoro wangu mimi. Ataangalia kwamba nondo ziingie za namna gani, ziende namna gani, ziwe kwa kiasi gani, ili kuangalia uimara wa jengo. Baada ya hapo, lakini si kama ataniletea na mimi nitachukua, lazima nikague, kwa sababu katika kusoma kwetu sisi pia tunaangalia na tunasoma, tunapitishwa kidogo kwenye hizo taaluma zingine zote, ili kama mi kiongozi wa hao wanataaluma nisidanganywe mahala kokote. Nitaangalia hiki alichoniwekea ni sawa ama ame over design. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Unaweza kukuta kwenye ukumbi, lakini ukumbini hamuonani, kuna nguzo kama zote. Wakati mimi mchoro wangu sitaki kuona nguzo kule ndani, nataka watu wote tuonane. Kwa hiyo ni kazi ya mhandisi kuhakikisha kwamba anatengeneza mazingira ya kwamba calculation, mahesabu yake ya nondo na hizo kolamu nilizomwekea yaendane na yaweze kubeba mzigo kama ramani yangu inavyosomeka. Nikishamaliza nitamuita mtu wa services, watu wa umeme, watu wa maji, watu wa lifti na kadhalika. Watu wa AC watafanya kazi zao pia, watanirejeshea. Baada ya hapo nitakusanya michoro yangu yote, nitamuita mkadiriaji majenzi, atatengeneza hesabu zake kulingana na ile michoro niliyomkabidhi. Atanirudishia na nitakagua pia, nitaangalia kwamba mambo yameenda sawa sawa, ili huyu mtu asije akapewa bei na gharama zingine zisizomhusu. Na baada ya hapo tutatangaza tenda kwa ajili ya mkandarasi, kwa ajili ya kuhamia site, kwa ajili ya kuanza kujenga. Ndivyo tunavyokwenda. Kwa hiyo tuna kazi na tuna jukumu kubwa kwa kuhakikisha kwamba maendeleo ya nchi na kuhakikisha kwamba fedha ya mshitiri, mshitiri manake ni yule client, haipotei, ile thamani ya fedha yake iendane na uhalisia wa mradi wake. Jinsi tunavyoendelea, pia mambo mengi yanabadilika. Teknolojia inakuwa, lakini pia population inaongezeka. Kunapoongezeka vitu hivyo, kunakuwa na vitu chanya na vitu hasi. Na katika mambo hayo kumekuwepo na hizi Sustainable Development Goals, mipango ya maendeleo ya kiulimwengu. Mfano, goal namba 11 inaongelea habari ya miji na jamii kuwa endelevu na kuwa himilivu. Sasa katika masuala mazima haya imefika mahali sisi kama architect ushiriki wetu ni wa muhimu sana katika mazingira kama hayo.
Kwa sababu kikubwa ni kwamba siku zote mbunifu majengo anaangalia mambo makubwa manne. Kitu cha kwanza ni usalama wa yule atakayekuja kutumia jengo na mazingira yake. Si jengo peke yake, na mazingira yake. Lakini cha pili tunaongea habari ya uchumi, kwamba serikali isipoteze mapato na hata mtu mmoja mmoja asipoteze mapato. Kila kinachowekwa pale kiendane na thamani ya fedha ya mwekezaji. Lakini kitu kingine ambacho tunakiangalia hapo ni afya kwa ujumla, afya ya yule mtumiaji. Tunapoongea afya si kama eti kwamba si malaria, si nini kitu gani, hapana. Mimi ninapo specify leo material yatakayojengewa nyumba nina maana yangu. Ama naposema jengo liangalie hivi nina maana yangu, kwa sababu ninataka upepo utoke, yani nyumba ikae katika eneo ambalo upepo utapenya ndani, hewa safi, na si upepo, hewa safi itaingia ndani, itazunguka na itatoka. Watu kule ndani wawe na mazingira bora na mazuri ya kuishi. Lakini vile vile ninapokuambia hata material zake, madini ujenzi utumie yepi, ni kwamba unakuta tu mtu anakwambia nyumba inachafuka sana, anapaka rangi ya mafuta. Unapopaka rangi ya mafuta kwenye jengo lako, unazuia ukuta wa nyumba yako kupumua. Kwa hiyo hewa yako chafu uliokuwa nayo ndani inazunguka na kuzunguka. Unaamka asubuhi umechoka, unasema nililimishwa jana. Lakini ukweli si kweli. Mimi nitakwambia paka rangi ya maji, paka hiki, fanya hiki, madirisha yako yawe ya kiasi gani, umbali wa sakafu mpaka dari pawe pa namna gani, utumie material zipi. Ni jukumu langu kuhakikisha kwamba wewe utakayekuwa kule ndani uishi katika afya njema. Na mwingine ndo amekazana kuweka kioo kwenye majengo. Kioo kinaleta kitu kinaitwa glare katika mazingira ya watu. Kwa hiyo unahatarisha. Kwa hiyo ni wakati muafaka wa kuangalia hizi goals ambazo zimewekwa kiulimwengu, malengo ya kiulimwengu. Tunaomba katika miradi mingi zaidi wabunifu majengo wahusishwe kwa ajili ya kupata ile thamani ya kitu kinachotengenezwa, na pia iwe ni kitu cha tofauti na kweli ionekane kwamba mbunifu majengo alipita hapa. Lakini pia kuna ile malengo pia, malengo SDG namba 13 inahusiana na mambo ya tabia nchi. Tabia nchi imekuwa ni swala mtambuka. Tunaona majanga mengi, joto limezidi, ukame ni mwingi, kuna mambo mengi. Lakini sisi kama wabunifu majengo ni wakati muafaka pia kutumika na katika wizara tofauti tofauti. Uzuri wake ni kwamba sasa hivi serikali inaangalia sana namna ya kuhusisha fani tofauti tofauti na wizara tofauti. Tunasema merging, kwamba sehemu ambako labda ulijua kwamba hapa labda anatumika mwanamazingira peke yake, lakini unaanza kugundua kwamba mbunifu majengo pia ana kazi yake, mhandisi ana kazi yake, mtu wa uchumi ana kazi yake. Ni kwamba tuwe na mashirikiano katika kupambana na tabia hii, mabadiliko ya tabia ya nchi, kuhakikisha kwamba mji unakuwa kijani. Pia majengo green architecture, green building, majengo ya kijani hapa kwetu pia, hasa majengo ya serikali yawe ya kutosha. Yawe ya kutosha kuhakikisha kwamba tunakwenda kupambana na hayo mabadiliko ya tabia ya nchi, kuwepo na park, maeneo ambako ni bustani za kupumzikia, sehemu mji upumue. Tuwe na satellite cities, miji ambayo imewekwa katika maeneo tofauti tofauti. Sisi kama wabunifu majengo tunashukuru kwa kuwa na mji wa Dodoma makao makuu. Imefanya jiji la Dar es Salaam lipumue, kwa sababu kila kitu kilikuwa kinawekwa hapa, kinawekwa hapa. Miundombinu ya maji taka ni ile ile, barabara zetu ni zile zile, lakini watu wanaongezeka. Wakati huo huo kila kitu kiko vile vile, tunaendelea kuweka magorofa manini. Matokeo yake mvua ikinyesha kidogo, barabara zote zimejaa maji, na maji unasikia maji yananuka. Ni kwamba mifumo ya maji taka inafanya nini? Inazibuka. Kwa kuna shida nyingi. Kwa tunapokuwa na miji mingine katika maeneo mengine, hata kama Dar es Salaam, kunaweza kukawa na mji Buza, kukawa na mji Vikawe, kukawa na mji sijui Goba, na hiyo miji ikawa ni miji mikubwa mizuri ambayo itapewa Ama itawekewa miundombinu yote